We, ati watu wangu ni kubaya. Niko hapa San Antonio, Texas. Hii kijiji hapa hivi mazee ilikuwa imejaa mameki na Waafrika. Na leo nimekuja hapa kutembea, ndio nikaamini ni kubaya. Stay until the end of hii video ndio upate kila information. Tafadhali mtu wangu. We, last time nilikujanga hapa hivi mazee kulikuwa kumejaa. Hizi barabara zilikuwa zimejaa watu mazee, watu weusi, watu wa Mexico. Lakini leo nimekuja hapa ndio nikaamini ni kunoma. Hii streets hakuna mtu hata, hakuna watu. Hii place ilikuwa imejanga watu. Sijui ni nini ilifanyika. Sijui kama watu walikimbia wakaacha manyumba, wakaacha gari zao. Mtu wangu, sasa gari ziko parking hivyo bila anybody. Wacheni ndawaonyesha mtu wangu vile sijui wasee walidipotiwa wakaacha magari zao kwa parking. Juu ukidipotiwa unadipotiwa vile uko. Unadipotiwa vile uko, hakuna kitu. Kama ulikuwa umevaa slippers utarudi Kenya kama umevaa slippers. You guy, my guy, mi nimekuja hapa eBays ndio nimeanza kuamini ni kunoma, ni kunoma. Ni kunoma. Watu wamerudishwa kurudishwa mtu wangu. Na unajionea. Yaani eBays ukikuja hizi zilikuwa parks, alafu cheki zile magari zote ziko parking. Magari ziko parking, hakuna mtu. Wale wase pengine, yani kuna jua. Alafu pia mazee ulikuwa unaingiaga hapo online unasikia watu wakiambiwa kama unafanya mahali job, quit hiyo job, hama, enda, enda, kimbia, enda, toka hapo. Kama unajua watu wanakujua, Wakenya wanaripotiana na nini, hama, enda uishi mahali kwingine, quit job. Watu wanaambiwa, mtu wangu, ingia social media, delete picha zote, delete account zako zote. Wanaambiwa ukiingia internet unatumia VPN. Wanakuambia mtu wangu usijaribu kuingia job, quit kazi, kimbia, enda state ingine, enda mahali watu hawakujui. Na wase vile walisikiaga hivyo mtu wangu wakahepa. Cheki sasa, hakuna mtu hapa. Hizi manyumba zilikuwa zimejaanga watu, magari ziko hivyo zimetupwa, hakuna watu. Sasa sijui hata nani anakuja kuokota hizi magari. Watu walidipotiwa vile wako, walidipotiwa vile wako. Mtu wangu ni kubaya. Mass deportation, ngori ngori. We, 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 we. Ndio nimeanza kuamini mazee ni kunoma. Ndio nimeanza kuamini ni kunoma mtu wangu. So mi niko hapa sijui pia mimi mazee ni hepe ama ni aje. Juu hizi magari zote zimeachwa hapa, ama ni anue moja, niokote moja hapo hivyo niende nayo mtaa. Juu cheki hizi magari manyumba ziko hapa, manyumba ziliachwa hivyo. Hii ilikuwaga, hizi ni manyumba za mama Iki, angalia. Hazina watu. Hii scene inakaa ile scene ya nini, ile movie horror mtu wangu. Ile Wrong Turn. Angalia bro, magari zimeachwa hivyo bila watu, hakuna watu. Yo. Noma sana watu wangu mazee. Be careful out there, huku ni kungori, ni kungori kama kitu ingine. Yaani Trump alikuwaga serious akisema ana deport watu, mass deportation. Na unashikwa kama mtu wangu umepandishwa ndege. Hatuna hata kupitishwa kwa kotini. Ukishashikwa hivyo mtu wangu unatupwa ndani. Nilikwambiaga leo mtu wangu nimekuja kuwaspilia bills zote. Mi nilikuwaga na doubt hizi vitu zinafanyika, lakini sasa nimekuwa believer mtu wangu. Nimekuwa hii mtaa last time nilikuwaga hapa hivi, sasa hii ungepata watoi wengi. Ungepata watoi wengi hapo wanacheza, ungepata mafamilia mtu wangu. Hii ilikuwaga base ya Waafrika bro, lakini hebu cheki, hakuna mtu in sight, hakuna mtu unaona. We, hiki gari kimetupwa mtu wangu, ni kihande.
Hii ni hande mtu wangu, iko hivyo. Imetupwa hivyo mtu wangu. We, sijui ni kioko kote ni Kisanta Fe. Cheki mtu wangu wametupa matrucks na manini. Hakuna mtu. Kila mtu ashahepa hii area mtu wangu. Huku sijui ni aje, huku sijui ICE walikuja na malori ama nini, wakafieka kila mtu, ama ni watu tu mazee walijitoa. Cheki mtu wangu mpaka Jeep Wagoneer iko hapo. Jeep Wagoneer iko hapo. Yeah? You guy my guy, angalia mtu wangu. Si hiki ni Audi mtu wangu, hii ni Q3. Bro, sijui ni anue hii Q3 hapa hivi niende nayo mtaa. Ai, sasa nitaachia nani hii? Hii Q3 nitaachia nani sasa mtu wangu? Niache hii Q3 iende hivyo ama niende nayo? Bro, nimelingia hapo ndani nikachukua key. Hii lazima niende nayo mtaa. Bro, hii naokota. Hakuna vile naweza acha hii gari hivi. Hii gari ukiacha hivi mtu wangu, alafu gava itakuja kuzibeba na manini. Itakuja kuzibeba na matrakta na nini. Mwenye alikuwaga hapa ni kama mtu wangu alitoka taka, alitoka teke, akaacha kila kitu. Cheki mawaya manini. Bro, unajua hii story inakaa ni kama mtu wangu ile siku tarumbeta itapigwa. Watu waitwe mbinguni. Yo! Bro, mimi nimepata gari. Mimi nimeokota gari mtu wangu. Najua hii ni mimi nimepata gari ya kuokota mtu wangu. Kwani ni mbaya nikiendesha hii gari? Na juu hii gari nisipoibeba hapa hivi itakuja ibebwe na serikali. Mwenyewe sasa pengine hata ako huko Mexico ama asharudishwa Afrika. Bro, niache hii kitu ama niende nayo? Nimeingia hapo ndani nimepata key na kila kitu. Si ni drive hii kitu niende nayo mtu wangu? Wacha ni grab hii key alafu wacha nione mazee kama kuna gari ingine better kuliko hii. Nijibebe. Bro, hiki ni kiodi. Audi mtu wangu. Q3. Ah, pantambua. Hakuna vile mtu wangu naweza, hakuna vile naweza acha hii Audi na nini. Watu wangu. Yo. Hizi ndio story mtu wangu tunaona. Na the reason nilikuambia tubaki until the end of the video ni juu nikuambie mtu wangu, ukicheki hapa content majuu, ukicheki hapa content online, inaweza kukufanya mtu wangu, inaweza kuingiza nje vingine ngori sana. Hawa wase wanakuja wanakupigia story mtu wangu, unadhani ni ukweli. ICE walikuja wakafagia mtaa mzima. Kama kuna mtu anajua, by the way, hapa Amerika ni hard sana upate watu wakitembea tembea. Hapa mtu wangu ni hard upate watu wakitembea, mostly watu wanakaa indoors. Alafu pia ina depend. So mimi nimecheki ma video mingi mazee zikishutiwa na ma content creator. Na ni kwa winter. Winter hakuna mtu anatembea nje. Ana shoot video mazee anasema we watu kila mtu ati anaogopa, kila mtu anaogopa kutoka nje. Yaani wanafanya history nikae ni real mtu wangu. Ndio kuna watu wanadeportiwa, lakini ile uoga mtu wangu wana spread ni ngori sana. Unaweza believe. Kama sasa nimekunaretia mtu wangu, najua kuna watu walikuwa wameamini. I'm very sure kuna mtu aliacha kuona hii video mtu wangu akadhani ni ukweli. Akaenda kuambia watu, you guy my guy, watu wanadeportiwa, wanaacha magari zinaokotwa. Obviously mimi na wewe mtu wangu unaona hii kitu ni jaba. Hiyo story nilikuwa nakupatia ni jaba. Hawa watu wote wenye hizo gari wako ndani ya nyumba. Na mimi tu ni kutembea ninatembea. Hakuna kitu mbaya. America ni the same same two thing maze. Watu wanaenda kazi kama kawaida. Usiingizwe na mtu na baridi. Hata nikwambie, usibelieve media, social, kwanza ma news media mtu wangu, don't believe everything unasoma.
Juu zingine mingi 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 ya hizo story ni mauongo, mtu wangu. Walikuja wakadanganya story ya Njuguna. Story ya Njuguna ilikuwa story ya SWAT, mtu wangu, si story ya immigration. Story zingine mingi, na niliwaambiaga, mtu wangu, the other day, don't believe everything unasikiza kwa hii media. Juu wanatry hawa watu mazee, wanatry either sijui kama ni fear wanatry kumonga ama tu ni content wanajaribu kutengeneza. Lakini hapa Amerika, mtu wangu, tuko sawa. Mi niko Texas. Texas ni red Texas. Texas hii inakuaga state ya ma Republicans, mtu wangu. Hii ndi ile, yani ile Trump hata hakuna kazi ilibidi afanye. Hii state alikuwa ashaichukua. Na kutoka, mtu wangu, nitoke Colorado nikakuja hapa San Antonio, Texas, hakuna mtu ameniuliza anything. Sijapatana na watu. Watu wanaendelea na maisha kama normal. Watu wanaingia janta, kama hakuna kitu kutoka Trump aingie, mtu wangu. Watu wamekuwa wakipata kazi kama kawaida, pesa imekuwa ikiingia kama kawaida, watu wamekuwa wakichukua mashift kama kawaida. On the ground vitu ni different, lakini ukiingia online ile fear inasambazwa, mtu wangu, hapa ni mingi sana. Na ndio nilikuwa nakuja hapa niwapigie hiyo kiprank muone. Juu I'm very sure saa hii kuna mtu hakumaliza hii video, na niliwaambia in the beginning, maliza hii video nikuambie kila kitu. Na the truth is, even though watu wanadeportiwa, lakini ile reality iko, wale wasee wako na criminal records sana ndio wanaangaliwa. Na I don't think ni criminal records hizi ndogo ndogo. Watu wako na mafelony na we ni illegal, hao ndio watu wanakujiwa. Lakini hawa watu wengine, mtu wangu, usiingize njeve. Usiingize njeve ukatae kwenda kazi, sijui ati udelete social media, sijui ati uanze kutumia VPN, uanze mazee, unaishi na uoga, unaishi ni kama, mtu wangu, unawindwa. Hakuna mtu anakuwinda. Yeah? Niliwaambiaga the other day, mimi ni mtu mblack. Wakitaka kunistop watanistop kwa sababu mimi ni mtu mblack, mtu wangu, na niko hapa. Niko hapa kwa hii neighborhood, mtu wangu, ya watu ya wazungu. Na hakuna mtu ameniangalia mara mbili. So tafadhali usiingizwe njeve. Kama uko hapa una makara, mtu wangu, we cheza tu chini, endelea, ende we chapa kazi. Usidelete social media na nini. Uko sawa, mtu wangu. Kama haukuwahi, mtu wangu, file, hii ndio time. Kama hukuwahi jiwasha, jiwashe saa hii. Kama ulikuwa na kimutu ulikuwa unazubazuba nakio, pita nakio, mtu wangu, kikupatia makara. Ni kujipanga. Lakini si kuishi mtu wangu na uoga. Hakuna mahali watatupeleka. Hii Amerika tumekuja kukaa na tumekuja kupossess, mtu wangu, na kuown maland.